Ulikuwa na tatizo kubwa la nini?
La miguu kuwaka kama moto na kuchomachoma kama unachomwa miba na kutembea kama vidudu vinatembea kwenye mwili.
Mwili kuna vidudu vinatembea.
Kama vinatembea alafu kwenye sehemu ya kukanyagia kama inawaka moto. Lakini sasa hivi hiyo hali siioni.
Sasa hivi huioni tena.
Sioni tena.
Na hilo tatizo limekusumbua kwa muda gani?
Mwaka mmoja na miezi 8.
Mwaka mmoja na miezi 8. Na limekoma baada ya muda gani au nini kilitokea mpaka tatizo limeisha?
Nilipoombewa tu hilo tatizo likaisha kabisa.
Uliombewa na nani?
Na mtumishi wa Mungu.
Wametoka wapi hao watumishi?
Arusha.
Aha. Sawa.
Na tatizo jingine la pili, kuna tatizo lilikuwa linatembea tumboni linacheza kama ujauzito hivi. Na hilo tatizo tangia ni nani niombewe, sijaliona tena.
Na hilo lilidumu kwa muda mrefu?
Tangia yani mwaka 2021.
Kwa miaka miwili yote. Baada ya maombi Tatizo limeisha.
limeisha kabisa.
Unamwambia nini Mungu na wengine wanaposikia ushuhuda huu kuhusu maisha yako?
Mungu asante, maana sina cha kumlipa.
Ndio. Asante sana. Unawaambiaje watu ambao hawajaokoka na hawajamwamini Yesu?
Nawaambia waokoke, wampende Yesu, wampende Mungu.
Na ulishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji?
Nimeenda zaidi ya mara 2 mara 3, lakini sijaona mafanikio yake.
Na umeombewa siku ngapi kwenye maombi?
Nimeombewa siku moja ya pili kabisa, sijaliona hilo tatizo.
Kwa hiyo siku 2 mfululizo. Na baada ya maombi hayo hujateseka tena?
Sijateseka kabisa.
Haleluya. Sifa na utukufu kwa nani?
Kwa Mungu.
Ndio.
Ushuhuda wa pili. Niliandika kwenye mahitaji yangu.
Ndio.
Kwamba niombee mume wangu, ndoa yangu. Nashukuru kwa leo amenipigia simu, anasema yuko njiani, anafika Singida.
Haleluya. Mume wako amekupigia simu baada ya maombi kwamba yuko njiani anarudi anakufuata. Utukufu kwa Yesu. Haleluya. Amina. Nashukuru sana mama kwa hizo shuhuda, kwamba ushuhuda wa kwanza mama huyu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la miguu, sehemu za kukanyagia ilikuwa inawaka moto. Baada ya maombi ya watumishi wa Mungu kutoka jijini Arusha chini ya mchungaji Samson Isaya kiongozi, amefunguliwa kabisa kutoka nguvu za giza, lakini pia ameponywa tatizo la tumbo kwa miaka 2, ilikuwa linatetemeka kama mtu mjamzito na ilikuwa na shida kubwa. Na sio hivyo tu, ameshuhudia kwamba ndoa yake ilikuwa na shida kwa muda mrefu. Baada ya maombi, mume wake mwenyewe amempigia simu, anasema anarudi nyumbani, yuko njiani. Tukufu na sifa na heshima.